Watu wangu ni aje? Hope mmekuwa fiti, mimi nimekuwa poa buda. Unaona kwanza jezi ni gani eh? Ni Aroro, goat wangu ni Cristiano mzee. Anyway, it's week 5 pale EPL. Games ziko on mbaya sana. Kumbuka pale KwikBet kuna promotion inaendelea ndio chachisha na EPL. We chambua tu game zako za EPL buda. Set tu multibet yako na ya EPL. Odds ni boosted. Ukiseti multibet kwanza unapata boost ya up to 500% mjamaa. Manze ni yet another episode nataka tuongelele game za weekend venye zitakuwa, tupeane prediction zetu. Hizi ni zetu by the way, unaweza zitumia, unaweza kosa kuzitumia. Kwa show niko na guest wangu bado anaitwa Denver. Atatuambia mbili tatu before.
Unajua mi siku hizi si guest.
Wewe si guest, wewe ni host. Sawa host.
Co-host.
Amejipandisha.
Bro, mi najipandisha.
Amejipandisha cheo jamaa.
Nishajipandisha. Anyway,
Wewe unataka kuanza kuguza mlima wewe.
welcome back. Si ni obvious, mi naye ni host ama
Na mbona umevaa jezi ya Man U?
Team Big.
Ai. Team viewer. Watu wako Snapdragon, wewe mbona uko team viewer wewe?
Sipendi snap, sipendi madragon. Hii hapa kutawaka moto.
Toa moto.
Yeah, wacha watu view.
We, umesikia kitu jamaa amesema. By the way, Loki anakuanga msanii, anakuanga msanii. Hiyo ni mstari ametupa. Ati upendi Dragon?
Sipendi dragon kutawaka moto sana.
Watu wa chill, watu view.
Taka mtu view.
Watu view, fika pale YouTube. Finya hiyo, subscribe buda, washa kengele.
Kweli.
Content ziko kwa wingi mjamaa.
Yeah.
So anyway, tuendelee.
Yeah.
Game ya kwanza ali kick off.
Yeah.
Hiyo ni Friday.
Yeah.
Sato, sorry. West Ham Chelsea.
West Ham versus Chelsea, London Derby. Oh my God.
Oh, you are Lord.
Na inanikalia draw hiyo game.
Hai manzi.
Because West Ham wako shambolic, Chelsea bado hawaja hit the ground running.
West Ham ilidraw last week na Fulham. Tena ilidraw na Chelsea.
Si ndio kwani?
Chelsea unajua iko na kikosi wewe, imenunua kila mtu yenye anaweza nunulika.
Unaweza buy, unakumbuka wale watu walikuwa wananunuliwa vitabu zote, Med Familia nini?
Ako na revision zote la bado la uma nje.
Result 0.
Is zero. Umekompea watu wa Chelsea na watu wa ni maoni yake, mimi sina ubaya na watu wa Chelsea, lakini amesema game inaweza Ali kick off inakuanga noma.
Lakini ogopa ali kick off. Wahenga walishasema ali kick off, ogopa.
Lakini afil nataka tu Chelsea ipigwe. Unajua ni aje?
Hata mimi natamani hivyo.
Hata ipande mpande juu yao. Unajua sasa Chelsea iko juu yenu.
Haina shida bro. Yeah.
Anyway, tuzoze. Aston Villa Wolves. Wolves ina struggle saa hii, jashinda game iko huko chini.
Villa watakuwa Villa Park. I think Villa wanafaa kuwin hiyo game, but haitakuwa rahisi ati ile automatic outright ati boom wamewin, because Wolves pia the last time tulisema wanatry kucheki, wanatry ku right their wrongs. Wameanza season vibaya and they need to hit the ground running as soon as possible.
Walianza vibaya sana.
So but I still think Aston Villa will mop the floor with them at Villa Park.
Wanasema watawatumia vibaya kama duster.
Watawatumia
Unasikia unatumiaje Wolves? Unajua Wolves we mnyama anaitwa Wolves.
Bro, mnyama ni mnyama, nickname pia ni nickname.
Umesema Wolves wanatumika kama duster.
Kuna masimba, kuna watu wanajiita simba huko nje.
Kila Sasa Fulham Newcastle.
Fulham Newcastle.
Fulham iko home.
Fulham iko Craven.
Last week walicheza poa, walidraw na West Ham.
Yeah.
Newcastle ni timu iko na sahi maziwa iko, Mwarabu amefinya kitu pale. Unaonaje hiyo game?
Hey. Boy, Fulham Newcastle. Mbona hiyo game inanikalia draw pia?
Budo unapenda draw?
Yeah, cause hiyo contest ni close. To be very honest, Fulham wamejipin, walisign poa na pia wako very solid at the back. Yeah, alafu pia wako na manager mkali anaitwa Marco Silva. So Silva has been a very huge figure for Fulham since aingie pale na nini na nini. But then again, Eddie Howe pia amejaribu sana. You know, nini are unbeaten. Newcastle.
Yeah, sasa hiyo hajapigwa.
Yeah, Newcastle is among the 5 teams that are still unbeaten in the league.
Sasa mbona wa draw na Fulham mzee?
Because they are away.
Unajua Newcastle ilipiga Wolves 2-1 last week.
Ama unadhani bro, Craven Cottage is not a walk in the park.
Yes, wako na upper hand because they are Newcastle, but they should not be going into that game feeling buoyant and too confident.
Mi bet yangu pale quick bet naekea Newcastle. Anyway, fan wewe utajua utachezaje.
Sawa. Haya.
Leicester Everton. Hizi ni timu zote ziko hapo katikati. Napiga zinapiga. Everton
Given the current form, Leicester win.
Leicester win. Bona Everton ilicheza poa last week na Aston Villa.
They can only get anything from this game kama they can sort out their defensive clunkers.
Kla?
Mistakes.
Bana, usiseme tu mistake. Sasa clang clang wewe.
Hiyo ndio imekuja kwanza kwa akili. Shida ni
Ati synonym ya mistake ni ambia watu. Kla?
simple clunkers, calamities, disaster, hizo zote.
Eh? Bana, sasa mistake na calamity inaingiliana wapi bwana?
Okay, blemishes.
Wewe unatuseti, wewe una nafanya revision by the way. Kalankas.
Funza hata watu wa mtaa kizungu oya.
Bana, mi mbugi yangu ibongi kizungu.
Hizi vitu ndio zinawekwangwa kwa contract, una sign kitu yenye nakupeleka Illuminati.
Watu wangu wa mtaani si wa contract.
Eh?
We Kankas hiyo ni wewe. Mimi najua tu Kankas City.
Si kankang, tuendelee.
Kwang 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 kwang. Liverpool Bournemouth. Last week Liverpool ilipigwa, ilipotea kwa msitu pale Forest.
Yeah.
Sijui kama Bournemouth ni timu ndogo, ilipigwa na Manchester. Unaona aje? Unaona ni walkover kwa Liverpool?
Bournemouth team ndogo.
Si ndogo pase, but iko namba ngapi sasa kwa league? Si ndio inafunga?
Anyway, the only advantage ni ati Liverpool itakuwa home, si ndio?
Ama?
But after Nottingham Forest went there and defied the odds, plus it's a new era and new dawn, I think Bournemouth will be going there feeling like a wounded lion. Wanataka kucorrect hiyo mistake ya kupigwa na Chelsea after being the better team, of course. So if Liverpool watacheza vile watacheza, walicheza versus Forest ile time, Bournemouth itawagonga tu, hakuna shida.
Wewe unaongelelea Bournemouth kucorrect vile walipigwa na Chelsea. Na Liverpool, unajua Liverpool vile ilikuwa madharau wewe.
Yes. Ndio nakwambia if Liverpool watacheza vile walicheza ile game, itakuwa tu hivyo tu.
Eh? So ni timu ya kila timu iko na hasara.
Plus you know the other advantage is Bournemouth have no European involvement.
Kila timu iko wounded. Oh yeah, by the Liverpool itakuwa inacheza.
Liverpool iko na Champions League, you get. So Arne Slot must find a balance ya ku handle hizi fixture zote mbili. Andoni ana train tu akingoja revenge ya kupigwa hii last weekend. Andoni Iraola.
Southampton Ipswich. Ipswich, Southampton both zote Ipswich ndio imekam kwa league.
Ipswich to win.
Game 5 Ipswich to win, itapiga Southampton.
I'm confident McKenna atachukua points hapo. Okay, wote walikuwa championship na McKenna alimaliza number 1. No, number 2 behind Leicester. Na alipeleka Leicester mpaka last minute. Na get, eh? Yeah, but I think vile Ipswich wamekuwa wakijituma, this is the perfect fixture for them to finally get their first 3 points in the Premier League this season.
Okay, kuna kale kajogo kalishindwa kuika pale Emirates last weekend kucheza North London Derby. Tottenham inacheza na Brentford.
Tottenham at home wacheza na Brentford.
Na iko home, iko home. I guess na feel lazima wape fans wao value for money because after hiyo loss ya to Arsenal, ama unaonaje?
Na feel Brentford inaweza win your game.
Ai buda. Ipigwe derby tena ipigwe na Brentford.
Ange has won 6 out of the last 17 Premier League games. 7.
Brentford by the way sasa iko naona number 9 kwa league as per last week.
Yeah. Na Brentford, according to vile wanacheza, those people hawauzi chances zao. Tottenham, too much foreplay, zero penetration.
Umesikia hiyo lahaja ati Tottenham inafanya nini? Foreplay ndio mingi oya, foreplay foreplay.
Mara
Alafu wanalegeza.
Yeah.
Buda, hiyo timu yako ya kiburi iko away na Crystal Palace.
Away to Crystal Palace. Last time tulicheza hapo tulipigwa 4-0.
Unajua hamwezi shinda game mbili zikifuatana.
Tutawin hiyo game with a one goal margin. 3-2, 2-1, 1-0. Na tuta struggle sana.
Uko sure ule Onana alishika pena.
Sitaki hata kuongelea.
Wewe uliona, unajua by the way last week Casemiro hakucheza, wakaeka Dalot.
Sitaki hata kuongelea Onana, lakini
Dalot pia alikuwa anafanya ujinga, sijui alikuwa anafanya nini last game.
Squad first half. Si aliyekuwa left back. He's not a left back. Na but second half alisettle poa.
Lakini Man U mnakuanga hata nini, hata hii timu ikuwe mbaya lazima tu mtafute tu.
Si ni ukweli ama si ukweli?
Oh, anyway, game ya Man U ndio inafunga.
Anyway, hiyo game Manchester wasipokuwa very solid at the back, we will be punished for sure.
Ile serious.
Yeah, but my feeling is that tutawin hiyo game with a very fine margin.
Anyway, Manchester ndio ina crown game za Sato.
Turn your dreams into reality. Kuwa pilot hatari and win 3 million shillings. Cheza Aviator na KwikBet and let the thrill begin. Aviator ya KwikBet ndiyo inabamba. Cheza sasa. KwikBet, www.quickbet.co.ke/aviator.
Sunday kuna game from 4 p.m. East African time.
Yeah. Yeah.
Brighton na Forest.
Brighton versus Forest. Those two teams are still unbeaten.
Yeah.
They are also among the five that have not been beaten. Brighton itakuwa American Express Stadium, hapo ndio home kwao. Forest inaenda away. I feel Nuno Espirito Santo hii season amestabilize hiyo timu yake, ameanza poa. Ameanza kurudi kwa ile form alikuanga akiwa Wolverhampton Wanderers. But then again Fabian Hurzeler pia anajituma na hawa wase wake, so I just feel hiyo ni another draw in my sight.
Yeah, kuna hizi teams zitakuwa zimetoka UCL.
Yeah.
Man City na Arsenal. Game itakuwa Sunday pia 6:30. Unaona na hiyo fatigue, wewe unaona hiyo game itakuwaje? Unajua Man City iko home.
Arsenal has not won at City for so long. I can't even remember the last time they won there. But
Hope hiyo si hate yako ya Arsenal.
no, it's not hate. It's a fact.
Aha.
It's a fact. Even last season walienda pale walilemewa mbaya, but they took a point. Eh? But anyway, what has happened is over the last few seasons before Arteta sasa apeleke hiyo team a notch higher, walikuwa wanapiga Arsenal home and away. But for the last two seasons, they have not lost to Arsenal. Kwanza last season walipata 4 points away from them. Also, mtu ana win hiyo fixture will have a huge, what do we call it? Mtu ana win hiyo game atakuwa na a huge claim for the title this season. Una get?
Oh, hiyo ndo like game ina determine.
Yes, that is the first sign of who is going to actually win this trophy. You get the point, eh? So I still feel City has all the capabilities to win your game because wako na squad depth ingine deadly.
Wako na scoring machine.
Yes, and you know, hiyo game I think City nini Arsenal watamiss sana Odegaard because he's away for 3 to 5 weeks still, eh?
So hiyo ni loophole Man City iko nayo.
So that's already one loophole down. But City, Arsenal wako very solid wakiwa na defense yao. Raya is so good kwa goal. Alafu pia nini CDM wao, DM wao nani Rice na Partey. I think Rice will be returning after his one game suspension. So atakuwa hapo kwa hiyo pivot. The only thing Arteta lazima do ni a find mse atacheza hiyo role ya Odegaard, and most likely ataweka Trossard hapo.
Odegaard.
So I think Arsenal wakitoka pale na anything, it will be mostly a draw na itakuwa a hard labored draw. Yes.
Manze mmesikia vile si tumebanja, tumepeana tu ma prediction vile si tunafikiria, si venye wewe unafikiria.
Kweli.
Wewe unaweza chambua game design yako. Fika pale KwikBet, chambua games, kuna hiyo chachisha EPL ina chachisha na EPL ina run, ni promo. Huwezi jua kismati yako iko wapi. Si tuko hapa tukujenge. Unajua ni aje? Wewe weka tu stake yako, hiyo mambo ingine tuachie.
Kweli.
Si tuta control. Kama mambo yako inaivana, si tunakuwekea tu tick, ni maziwa, ni maziwa, ni maziwa. Unaanza wiki ukiwa fiti, mambo ya Monday Blues, sijui kwanza unajua ni aje, mwezi itakuwa kwa kona. Hey.
Payment inakuanga instant.
Hey. Buda, unashinda hivi. Games zinaisha hivi. Nding. Hakuna delay buda, hakuna delay pale KwikBet. Winning ni instant, like unachomoka na ganji yako teketeke.
Ama nianze kubet.
Usisumbue HR na mambo ya advance. Unajua itakuwa tarehe I guess 22, mwezi itakuwa imeshika, mambo itakuwa imekuchachia.
Kweli.
Fika pale KwikBet, rahisi manze, week 5 ya EPL. Seti bet yako safi, huwezi jua kismati yako iko wapi. Alafu pia usisahau mjamaa, subscribe bana. Pale fika, enda tu pale YouTube Kwik TV. Ukishafunguka finya hapo, watch episode, mambo itakuwa hapo na unaweka kengele. Tukiangusha kitu hapo
Kwa hii channel utalearn a lot. The more una subscribe, the more tutakuchanua. So tuko na so much information to give you, to tell you, to educate you about.
Tutakuwa na very
Yeah. So while betting, bet responsibly. Avoid exposing that to persons under the age of 18 years. Pesa crucial, hapana guza, only stake what you can afford to lose. Until next time, it's your boy Denver Koki, aka Jaseme, aka The Rapper.
Yep, mi nikimalizia kimalizia tu ni wins hapa.
Featuring
Ule mjama uko pale mtaani mwenze huja register account, ni very simple, very very simple. Enda tu Chrome pale kwikbet.co.ke. Ikishafunguka mse, tap hiyo icon ya kuregister, itakuwa hapo top right. Seti namba yako ya simu, password, utatumiwa OTP, confirm. Ndingo sasa tunakujenga kwanza bonus ya kwanza nayo mzee.
Kweli.
Tunapenda wageni, tunapenda wageni vibaya sana. Mgeni lazima akaribishwe. Ni kama uko Western. Western budo ukifika huwezi toka kama hujakunywa kitu.
Wewe pia unatembea sana.
Lazima utembee. Kenya ni yetu sisi wote. Mlima ndo hatuguzi. Anyway, keep it Kwikbet majamaa. Adios. Peace.